Msemo mmoja unasema, "Great doctors are not made by high GPAs but by combination of many things," kwamba madaktari wazuri hawatengenezwi na matokeo mazuri bali ni mkusanyiko wa vitu mbalimbali. Leo hii kuna ushindani katika soko la ajira. Unakuta unakwenda kuomba kazi, unashindana na mtu aliyesoma China, aliyesoma Amerika na wewe umesoma hapa Tanzania. Kwa hiyo unakuta kuna mtu fulani anachukuliwa na mwingine anaachwa. Inawezekana ni wewe uliosoma Tanzania, si yule aliyesoma Amerika. Kuna baadhi ya skills ambazo kijana anatakiwa awe nazo ili kujiongezea nafasi ya ajira katika soko la ajira. Labda ni skills gani ambaye kijana ambaye yupo chuo sasa hivi inabidi azidevelop ili anapotoka chuoni awe ameongeza uwanda mpana wa kuweza kuajiriwa au hata kujiajiri mwenyewe?
Okay, siwezi kuzisema zipi, ila nitataja the most common.
The most common
The most common.
ambazo you must have them.
It's not a must but necessary.
Most necessary.
Yes. Hivi ni vitu ambavyo haufundishwi. We normally say this can be inborn skills.
They are inside you.
They are inside of you. Na unatakiwa either upractice ama ukulie mazingira ya hivyo.
But you can also learn them.
You can learn them. Lakini mimi naambia tu hata kama kitu hakipo ndani yako, hata ukifundishwa, learning is activation of what you have. Na unaelewa hapo? Kama hauna, hata ningekufundisha ndugu yangu, hiyo hauna.
Kama huna huna.
Una. Inawezekana unayo lakini iko dormant. Kuna vitu ambavyo vinachangia kuua soft skills. Nitatoa mfano. Moja soft skills inaitwa confidence. Hii ni muhimu sana. Ulimwengu wa sasa unahitaji mtu mwenye ujasiri. Ujasiri wa kuuza, ujasiri wa kushawishi, ujasiri wa kufanya hivi. Hiyo unaelewa hapo? Tunahitaji mtu wa kujifanya, mtu asiona aibu
katika kufanya jambo.
Mtu anaweza kujinadi. Mtu anaweza kujinasibu. Unaenda mahali unauza product. Unauza product. Mimi kama mwajiri naona huyu nikimchukua atanisaidia sana kuuza product za kwangu ofisini kwangu. Namuuliza, hivi unakulipa shilingi ngapi kwa ofisini kwenu? Ambia tunahangaika tu bro hapa 400,000 bwana, mimi napata niko 600,000. Mimi nimeona, sijaona product anayouza, nimeona potential aliyokuwa nayo. Potential ina activate sales ama ina push sales. The less you are confident, the less you sell. Utakuwa unaona aibu. Lakini hizi zinauliwa. Yaani kuna vitu tunaita skills killers. Hizi zinaua. Mfano, makuzi uliokulia na makuzi niliolelewa mimi yanaweza yaka activate au yanaweza yakaua Exactly.
skills ambazo.
Umekulia mazingira ambayo hakuna mtu anayekusikiliza, hakuna mtu anayekuthamini. Chochote ufanye, acha. Unanielewa hapo? Lakini kuna mtu mwingine amekulia mazingira ambayo yana favor ku develop skills alizokuwa nazo. Huyu mtu amekulia mazingira tangu mfano tangu mdogo, labda ameenda kama Muislamu anaenda madrasa, anafanya zile sijui kaswida sijui nini pale, ana practice confidence kitu alichokuwa nacho. Akienda shuleni anafanya ngonjera nini na nini. Angalia watu ambao wanafanya sales vizuri, angalia walikokuwa wametoka. Mtoto ambaye kile alichokuwa anafanya acha, siku tukamwambia afanye, hatakuwa na confidence ya kufanya. Umewahi kutokea Bwana Shafii huko darasani, mwalimu akauliza swali, darasa zima siku majibu wanaosema chini chini, nne nne. Mwalimu anasema asikie tu minong'ono, lakini hamna mtu mwenye ujasiri ayasema basi hapa mwalimu jibu lake nne. Unashangaa kwa nini huyu mtu hakuwa na ujasiri?
Kunyosha mkono.
Hiyo confidence, kwa sababu tumekulia mazingira ambayo ukiwa tangu mtoto, the time unapoanza kupata kuwa na mazingira, wanasema mazingira ya kustawisha, haukupata hayo mazingira. Leo hii tunawasifia sana watoto wana confidence, wanaongea Kiingereza hadharani, wana maswali. Sio kweli, sio siku hizo watoto wanao, tangu zamani sisi tunazo, ila wamekutana na mazingira yenye usikivu
Kwa hicho ambacho ana
Yes, unajisikia vizuri mwanao akizungumza, unajisikia vizuri mwanao akikuhoji.
tumia.
Yes, zamani ukimwona mama yako mjamzito ukamuuliza mama, hii ni nini? Labda huyu mtoto wako hospitali na umemla, we usiulize maswali. Lakini siku hizi mwanao ana akili, anauliza maswali ya kiutu uzima. Haya ni mazingira Yanayostawisha mtu kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo ya kwanza ni confidence. Hii lazima mtu ujitahidi kuwa nayo. Mbili, whether unataka kujiajiri au kuajiriwa, creativity, ubunifu, hatua za ubunifu. Ukweli ni kwamba hautabuni kama sio mbunifu.